Ancestors ama mizimu. Wewe ni manifestation ya ancestors wako. Unapata kuna vitu ambavyo ancestors wako walikuwa wanatamani, lakini kwa ajili ya seasons, muda na matatizo waliokuwa wanapitia, kuna wengi hawakuweza kupona. Kuna wengi walitamani kufika hatua fulani, lakini kwa ajili ya kupambana matatizo na system vile ilivyokuwa, hawangefika, ila waliachilia script hiyo mtu ambaye atakuja, maana ilishatengenezwa katika jamii, aendeleze hiyo script. Maana kupitia wewe unapata wanakombolewa, kupitia wewe unapata baraka zao zinafanikishwa. So unapoingia katika jamii, script yako ama maisha yako ama vibration yenye unatembelea ndani iko kama vile manifestation ya jamii yako. Na ndio maana huwa naambia watu, unapoingia katika jamii usifate script ya, yani usiingie ukabeba vituko ambavyo ancestors wako walifanya ili kuepuka maumivu. Kuna wale walishindwa mpaka wakaanza kubebana na third party, maroho ya makaburini, maroho ya milimani, maroho yenye mito, maroho ya kutoka sehemu mbalimbali. Na haya maroho kuna ya mema na kuna yale maovu. Kuna maroho ama entities ambazo zimeshikilia anga za jamii. Na hizi entities zikiwa ni mbaya ama ni mbovu, zinakutoa katika script yako. Na hizi entities zikiwa ni njema, zinakutengeneza ama zinakusaidia kutembea katika script yako, maana zimetembea na generation yako tokea jadi to jadi. Wakati unapoingia katika jamii, ikiwa kuna entity ambayo imechukua ushukani, huwa tayari ina balance katika njia zako, kwa sababu hiyo entity kama ina mema inakusaidia kufikisha hatua, lakini kama entity hiyo ina maovu, unapata unatatizana nayo. Unasikia kuna maroho yako katika anga yako, ni maroho ambayo yalishinda ancestors wako. Ancestors wako walipitia machungu sana na kusurvive, ilibidi waingiane wawe chini ya entity hizo. Sasa wewe unapokuja katika hii jamii, ukipata unatatizika katika anga, ina maana kuna entity ambayo iliingia katika maagano na jamii yako na ndio ikakaba ukoo. You have umebeba all tools ya kuja kuvunja hizo entity. Manifestation ya ancestors wako ambao walikaa wakasema, Mungu, jamani, na hii kitu tuondokee. Unapoangalia safari ya Abrahamu, Isaka, Yakobo, wote walikuwa wanaomba wapate mtu ambaye ataondosha katika janga fulani. Na baada ya miaka na mikaka kukaja nani? Yesu Kristo, ambaye alivunja hizo anga za kutoa kafara. Wakati unapoingia katika jamii, that's why huwa naambia watu the first tool is to get information. Jamii yako ni kioo, inakuonyesha kila kitu ambacho kinaendelea katika jamii. Na hizo kitu ambavyo kinaendelea katika jamii ni kama vile imekuvaa wewe. Ni wewe umekuja kupitia kuheal that jamii, ndio una heal karma yako. So the first thing for you to be able to heal jamii yako na kuweza kutembea katika manifestation na kualign ni ya kwanza kupata information. Cha pili, kuingia katika counseling, maana umeingizwa trauma, umeingizwa uoga, umeingizwa shame, umekataliwa na watu, umetengwa, umetukanwa, umefanyiwa all those stuff. Hizo vitu vyote unafaa kuachilia. Then the third thing ni kujikubali na kuanza kujifanyia kazi. Usije kuingia tu into anything bila kupitia njia hizi. Na ikiwa unahitaji kupata information kuhusu maisha yako, kama kwa mfano jamii yenu ilipotea, wewe ulitoka katika jamii kitambo, haujui jamii ina mifumo gani, hujui ku go within na kujitazama, kujichunguza. Mimi nasoma birth chart. Ikiwa unahitaji kusomewa birth chart, karibu sana, bonyeza link iko kwenye profile, utapata huduma zangu na malipo. Nambari ni ya WhatsApp. Ukiwa unahitaji huduma zangu nitafute WhatsApp, nitakusaidia. I hope umenielewa vyema.